Lakini Cindy alimvuruta akamwambia liwalo na liwe, umezoea kunipiga. Guys, meanwhile, tafadhali sana, nipo kwenye mwezi wangu mtukufu wa Ramadhani, situkani mtu, sina vita na mtu aina yote hapa, na ni always mbali na Ramadhani, mimi sinaga vita na mtu aina yote mpaka nichokozwe, sipo huko. So allow me niwaombe kitu kimoja, hata kama uko hater, uko hapa, mahaters wakosagi wengi wananitazama, usiniandikie matusi hapa tafadhali, usiniandikie matusi yoyote tu yale, sitaki tu yani hivyo. Thank you. Cindy alikuwa na namna ya kuzungumzia.
Yaani mi ni msick na nimeambia huyo Janabi aingie live aombe breakfast na lunch na supper ya kesho. Juu mi siwezi tap tap. Ameshindwa kuweka grid hizi. Akamniambia nini grid imemshinda kufanya nini kufanya grid hizi ile. Amesema iPhone ni ngumu kutumia. Namwambia kuja basi leta nifanye nini niweke grid. Ananiwekea simu huko huko guys, na mimi hadi nikiamka ni shida, siwezi amka. Nikiamka nasikia uchungu. Si ni ukweli? Kwani nadanganya? Mi huwezi nipea stress na mi ni mgonjwa, wallahi mbele ya Mungu huwezi nipea stress. Moderator, block negative comments. Just block. Ukihurumia hata mtu, ukihurumia mtu kwa peji yangu na kutoa moderator.
Eh?
Negative comment block.
Eh.
Nothing else. Akikuja na pseudo then block tena.
Ala.
Usihurumie, wajae huko.
Haya, Madam Cindy ndo kama unavyomsikia anasema negative comment yote peleka Shakahola, main account na sudo peleka Shakahola, hataki kupangwa. Na ukimsikia huyu mume wake ambaye ni Janabi alimwambia kwa huyu unanishtaki kwa watu huko. Cindy akaleta sauti ya kizamani akaanza kulia in slow motion. Nikaambia mama, hakuna kulia, ni muda wa kutafuta kazi, mwanaume afanye, wewe ukiendelea na biashara yako ya kuombaomba. But at the end of the day, au mwisho wa haya yote itakuwaje? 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 Tunaulizana hii platform, kitakuja kuumana hapa. Ni mwanaume aende kuwa bodaboda au chukua ile gari ya zamani uliokuwa nayo, kwa sababu iko Mombasa inafanya Uber. Hiyo Uber mwanaume ndio aitumie kuingiza pesa, itakusaidia sana, utaepuka madharau na mashida kama haya. Tofauti na hapo, hakuna wa kumlaumu hapa, mtajilaumu nyewe wenyewe kwa wenyewe yani. Kwa mfano, hakuna kitu ambacho kinadharauliwa katika hii dunia kama kuomba. Nikupe tu mfano tu mdogo, dada yangu Cindy, uliona juzi katika mchango wako wa hospitali ulivyokanyagwa na Diana, ukaburutwa, ukapelekwa left right center, kwa sababu umeomba. Lakini laiti ungelikuwa unajitegemea, unajua una pesa yako, una utajilipia hiyo sha yako na kila kitu, watu wangekuheshimu. Kuna kudharau, ukiomba unadharauliwa na ukinyimwa unadharauliwa, kwa sababu kuna wale watu ambao utawaomba, mwisho wa siku umewaomba kwa siri, wakakutangaze na umefanya kwa siri, na kuna wale ambao utawaomba hadharani, badala ya kusaidia waanze kukutusi. Mfano bora ni hii ambayo inaendelea kwa Peter Kioi. Nirudi hapa, Peter Kioi naye ndo huyu hapo. Uzuri mimi nishafungua roho yangu, nilishamsamehe tangu jana. Mimi nikitaka kumsamehe mtu huwa nafungua roho, lakini waulize Peter, hata kama hakuna msafi between wewe na Collins, wewe na Collins mnapigana vita ambazo hazieleweki. Inakuja kusikitisha na kushangaza zaidi pale ambapo Peter Kioi ni mgonjwa sana, anahitaji msaada. Nafikiri jana alichangiwa pesa za kutosha, sijui kama nafikiri kama mlifika 200K I think. Nilisikia kwamba target ilikuwa ni 200K mlimchangia, but kwenye shida siku zote usiwahi kufanya kile ambacho ulikifanya jana Peter. You know the reason why I mean 217, which is good. Asanteni kwa wale ambao mlimsaidia.
Ulifanya vizuri zaidi 50K. Ah ah. Sasa Rosina wewe ukiwa unakuja kuharibu mambo tena 50K tena, wewe ulikuwepo. Si watu wanakuambia ni 217K. Sababu kumbe jana sisi tulikuwa kwenye mchango target. Ah. So ina maana jana tulikuwa kwenye mchango alafu kuna mchango mwingine ulikuwa unaendelea at the same time. Guys, yule mama aliwashukuru sana, nisahau kuambia. Nilipata bonge moja la message. Hajalala usingizi. Anakuambia Boskani, napona. Mimi napona. Mimi sio mgonjwa tena, napona kwa uwezo wa Mungu. Alipiga mayowe, alilia. Guys, alilia akasema Mungu wa mbinguni, yoyote ambayo ameingilia kati katika hili jambo, mpaka nikaforwardia video akanambia, BK, nilishasema kumwambia Mungu kwamba sitaki kutaja jina la mtu aina yoyote.